Asante, naomba tuendelee. Mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja na wito mmoja. Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo, na alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuiwakilisha watakatifu, hata kwa sisi sote tutakapofika umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo na utimilifu wa Kristo. Twaonya na kuwasihi kwamba utafakari sana utakatifu wa kazi ambayo mnaingizwa, kwamba kwa nia ya uaminifu na kwa unyofu watakatifu wa maisha na katika kumtegemea Mungu kwa unyenyekevu, upate kudhihirisha roho yake na kushuhudia juu ya neema yake kwa maisha katika mwenendo, kuhubiri Injili na kuongoza na kuimarisha ushirika wa wale watakaomfuata. Kwa Kristo naomba tuketi. Na hapa, je, unajitoa kwa moyo wako wote kutumikia na kutumiwa katika utumishi wa Kristo na kanisa lake?
Ndiyo, ninajitoa na Bwana anisaidie kuyaweza hayo.
Je, unakubali maandiko matakatifu na zaidi ya hayo yote neno la uzima, Yesu Kristo Bwana wetu, kwamba ndiye aliyemfunua kweli Mungu na mapenzi yake kwa wanadamu?
Ndiyo, nakubali.
Je, ni shabaha yako na nia yako kufuata ufunuo huu kuwa kiini cha mafundisho yako?
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Je, unaahidi kufanya kazi pamoja na watumishi wenzako kwa uaminifu na kufuata katiba ya kanisa la Moravian?
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Je, unakubali kuutii wito wa kanisa kwenda mahali popote litakapohitaji kulitumikia?
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kuutii.
Mungu Mwenyezi akujalie mambo yale uliyokusudia moyoni mwako, ili uweze kuyatenda na kuliongoza vyema kanisa lake, kulitangazia wokovu kwa watu wake na kuliletea ufalme wake kwa utukufu wa jina lake. Amen. Ee Baba mwenye rehema nyingi, twakusifu kwamba kwa wema wako wewe umewatuma watenda kazi katika mavuno yako, na umekubali kuwaita watumishi wako hawa katika huduma ya kanisa lako. Twakusihi uwape hawa mbaraka wako wa mbinguni na kuwakirimia neema inayohitajiwa kwa wito wao, ili wawe waaminifu kwa ahadi zao, wenye kiasi, wanyenyekevu na wenye kudumu katika uhudumu wao. Wawe siku zote na ushuhuda na dhamira njema, wadumu daima kuwa imara, wenye nguvu katika mwana wako Yesu Kristo. Neno lisemwalo nao lipate kufanikiwa, ili lisisemwe bure. Tujalie pia tupate neema ya kuyasikia na kuyapokea yatakayotoa toka neno lako takatifu na kuyakubali kwa njia ya wokovu wetu, kwamba kwa maneno na matendo yetu tutafute utukufu wako na kuenea kwa ufalme wako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja na wewe katika umoja wa Roho Mtakatifu milele na milele. Amen.
Kiapo cha utumishi wa uchungaji. Mimi Simon Maliseli Mataluma ninajitoa maisha yangu kumtumikia Mungu kwa moyo wote. Ninakubali kuweka wakfu maisha yangu kwa Bwana ili anitumie kwa huduma hii. Mibaraka yake na iteremke juu yangu na nyumba yangu kama umande, ili huduma maisha yetu ya Kikristo yabarikiwe. Mungu unisaidie kutimiza haya, nitakuwa mwaminifu, mtii, mwadilifu na mnyenyekevu wa halmashauri kuu na askofu katika maisha na huduma hii. Mapenzi ya Mungu yatimizwe na kubali adhabu yoyote kwa mujibu Wa katiba na sheria zilizotungwa na zinazotungwa, na kuomba haki ya rufaa mahali ambapo katika inanipa haki hiyo. Mungu anisaidie.
Nipe Simoni Mataluma Maliseli, na kuwekea mikono leo uwe shemasi katika kanisa la Mungu, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Yesu. Amen. Anajitolea maji mazuri ya wanywa wajumbe wa bodi, baba maaskofu na wakuu wa idara, mje mtoe mikono. Asante, asante sana.
Simon Maliseli, kanisa la Moravian linakutuma ulimwenguni uwe mjumbe wa Kristo, nalo linaweka Biblia hii iwe neno la Mungu mikononi mwako, ujumbe wa Mungu Mwokozi Yesu Kristo mwenye neema iokoayo. Amen.
Naomba tuombe niweze kutimiza agizo lako la kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Timiza majira ambayo mataifa yote yataletwa kwa ufalme wako.
Kwa neema yako Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Hilo kubwa anaanzisha Pangale, na lengo letu sisi ni kuiteka hii Tabora kila mahali. Kwa hiyo akitoka hapa anarudi wapi? Pangale. Pale tunataka wale mzunguko wote ulio karibu ule iwe parishi kubwa na yenye sifa na ya kupigiwa mfano. Sisi Moravian hapa Tabora ndo wale wakongwe. Boksi letu ni 29. Unafikiri mchezo? 29 na mpa wajibu pale na ataenda kufanya kazi pale. Lakini bado tuna maeneo kama ya Malongwe, bado tuna maeneo mengi kama ya Kiloli. Hayo yote Kiloli kule nyumbani kwa kina Sinyani tunapeleka mchungaji, na Malongwe tunapeleka mchungaji. Kwa hiyo ndio kazi yetu sasa kufungua maeneo yote ili kazi ya Bwana iende wapi? Mbele. 2000 labda na 25 tunataka tuwe tumejaribu kukava maeneo yote yale nyeti, na kazi ya Bwana inaenda wapi? Inaenda mbele. Huyu bwana anakwenda miaka 50, tumemwambia mzee, hebu malizia hii miaka iliyobaki, umalizie kwa Yesu. Hilo ndio la msingi. Malizia kwenye kazi ya Bwana. Hatukuona shida, inatosha. Maana waliotoka asubuhi na wengine mchana na wengine jioni, mshahara ni huu.